Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya moja katika aya alizotusomea imamu, naona kwa ufupi ili tuondoke na kitu katika swala yetu hii, huenda laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, tukafaidika katika yale tulosikia katika qiraa kama tulivyofaidika na ibada tukufu ya swala kwa ajiri na thawabu. Allah atakabali ibada zetu. Aya aliyoanza nayo, wa'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun wa ridwanun min Allah wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aya hii Allah tabarak wa taala asema jueni, anataka kila mmoja awe na awareness ya kuijua hii dunia, kwamba dunia imebeba vitu vitano, akhira imebeba mambo mawili. Sasa chaguo lako unataka nini? Tengeneza haya matano yasikutoe katika malengo ya kulipata bora kati ya mambo mawili. Jueni kwamba dunia, uhai wa dunia, laibun, just a play, ni mchezo tu. Ukiishi duniani kama dunia, utaishi maisha ya mtoto wako mchanga. Mtoto mchanga hawezi kuondoka kitandani, pale pale acheza, piga miguu huku, arusha huku. Na wewe hii dunia usipoitambua utacheza sana, lakini utatoka kwenye kucheza. Walahun, dunia ni entertainment. Mtoto fika wakati sasa anataka kucheza na madoli na nini, na wewe wacheza masaa 24 na simu yako. Wewe mtoto tu, dunia imekubeba, umekuwa mtoto mchanga. Yule acheza na madoli yake, akifunguliwa katuni siku mzima, na wewe waweza kukaa na simu yako siku mzima unacheza nao tu, dunia. Lakini wazina, dunia inakupeleka ukaingia kwenye beautification, katika sasa kujiangalia uko smart, wataka kuvaa nini, kiatu cha aina gani, nguo ya aina gani. Hivi hivi mtoto wako kama umetazama, wakati mwingine ile nguo ya Idi atakaivae siku yote, atakavaa nguo nzuri, akitolewa nyingine yualia. Wewe waenda kama mwanao kwa ajili ya dunia. Wa tafakhurun bainakum, unatoka unakuja katika showing off, unakuwa unaingia kwenye dunia, wewe wataka umwonyeshe fulani kwamba wewe una ubora kuliko mwingine, gari hili lako ni bora kuliko ya yule, kitu chako hiki, shahada yako ni kubwa kuliko ile. Hivi hivi mtoto wako yeye akienda shule atoa vitu vyake kumwonyesha mwenzake kwamba vangu ni vizuri kuliko vyako. Wewe na mwanao hamna tofauti katika dunia. Watakathurun fil amwali wal aulad, utapanda hapo sasa, umefika miaka 50, malengo yamerudi sasa, wataka multiply in wealth and children. Umeingia sasa, wataka wewe, umeona kijana wa miaka 25 30 kuongeza mke, lakini wale wanaofika 50 ndo sasa taka mke wa pili, wa tatu, na yeye huenda zake. Hapo ndio kufikiria kuongeza sasa, manake aona afika mahali ajiona amefika. Kama thali alghaith, ni mfano wa Allah akaita alghaith, hakuita matar. Kwa nini? Ghaith ni ile mvua yenye faida ambayo watu huiomba baada ya shida. Mvua ile ya baraka imekujia, miaka imeingia 50, alhamdulillah, umeanza kukusanya sanya sasa. Pale unajiona kwamba mimi nishafika sasa, ndio nimekuwa na uchumi sasa, ni kutumia sasa, ni kuzuia zisipotee, utoto umeondoka, ili uhifadhi mali vizuri. Ajaba alkufara nabatu, ile mvua ndivyo vile vile mfano wa mvua inavyofanya mkulima akasikia raha anapoona mimea yake inanawiri kila asubuhi, iko evergreen, anasema mimi navuna sasa. Lakini thumma yahiju fatarahu musfara, thumma yahiju fatarahu musfara, mara baada kwamba imekuwa hali nzuri, Inakuja kukauka kauka mpaka inabadilika rangi, inakuwa rangi ya njano, labda kwa ajili ya upepo mbaya au wadudu au kiangazi, jua kali. Hivi hivi wewe unaona sasa nimefika, mara labda umepigwa na maradhi, ukishtukia sasa hamu yako nitakufa lini mimi, wenda mbio hospitali hii na hii, au umejiliwa na uzee umekuingia, hali imebadilika ghafla. Huu ndi mfano wa dunia, umekubeba katika utoto mara tano hizi, lakini Allah tabarak wa taala asema wa fil akhirati adhabun shadid. Sasa kama uliufuata utoto wako vizuri ukaenda na utoto tu, kuna adhabu kali inakungojea. Lakini kama ulitambua kwamba inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, yale mazuri uliokuwa ukiyaona ulitambua kwamba huu ni mtihani kuangaliwa, nitaacha mazuri gani hapa ulimwenguni. Wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Mambo mawili, utoto huu, neema hizi, chaguo lako. Allah akwambia ima uchague adhabu kali na ukungojea kwa kucheza ulimwenguni, au chague msamaha wa Mola wako na msamaha wa Mola wako na radhi za Mola wako. Wamal hayatu dunya illa mataul. Qur'ani yatufundisha kwamba dunia si chochote, ni kama maisha ya mtoto. Mtoto anavyocheza, mara ameanguka shule kwa sababu alifuata machezo, na mwingine alijijua lengo lake akapasi. Na wewe ujue hii dunia ni mchezo wako, jitambue na Allah atusahilishie. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.